Moja ya habari iliyoingia kwenye headlines kwenye ulimwengu wa burudani ni pamoja na kusambaa kwa video za Zari the Boss Lady, hususan kwenye mitandao wa TikTok, lakini pia na mitandao mingine hata huko YouTube, akionekana anafunga ndoa na aliyejulikana kama mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Shakib, na pati ilipewa jina la White Wedding ambayo ilifanyika huko nchini South Africa. Sasa kama utakumbuka shughuli ya awali ambayo ilikuwa ndio ndoa ama tunaweza kuita ni kamu ya Zari ambayo ilileta minong'ono mingi kutokana na watu mbalimbali wakisema ndoa hiyo ni ya uongo kutokana na lifestyle ya Zari kwamba hanaga shughuli ndogo, ila kwenye video hizi watoto wake kama Nilan na watoto wake wakubwa walionekana pamoja, na huku wakiwepo wale kasti wa show ya Netflix ya Young Famous and African kama Nadia Nakai, Louis Munana, Hadi Fantana ambaye pia ni kama alikuwa na tofauti kubwa sana ndani ya series hiyo pamoja na yeye na Zari. Lakini pia mtu mwingine ambaye alikuwepo ni stylist Swaki Jerry na kadhalika ambao pia walionekana kwenye sherehe hiyo. So pengine harusi hii inaweza ikaonekana kwenye season ya 3 ya reality TV show yao katika mtandao wa Netflix, ila cha kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz ambaye pia ni baba wa watoto wake Zari hakuonekana kwenye shughuli hiyo, wakati yeye ni mmoja wa mastaa ambao wanaonekana kwenye show hiyo. Sasa kama utafuatilia, Diamond ameonekana yuko Bongo nyumbani Tanzania akiendelea kula bata na yule mtoto wake mwingine ambaye amezaa na star kutokea Kenya ambaye si mwingine bali ni Tanasha. Na utaona yeye na mtoto ambaye amezaa na Tanasha mara nyingi kutoka wamekuwa wote hapa toka siku yao ya birthday, ambao kama utakumbuka Diamond na mtoto huyo wameshare birthday siku moja. Kwa hiyo wakafanya photoshoot na vitu vingine ikiwemo kualika baadhi ya watoto wa mastaa ambao wameamua kucheza nao kwenye michezo tofauti tofauti. Sasa tukiachana na hiyo, kwa mujibu wa ripoti kupitia ukurasa mbalimbali za nchini Uganda na South Africa zimeonyesha au zimeripoti kwamba sherehe ilifanyika jijini Pretoria huko nchini South Africa, na hii imekuja hivi karibuni. Lakini pia utakumbuka ya kwamba Zari aliwahi kufunguka kwenye moja ya interview ambazo aliwahi kufanya nchini Tanzania alivyokuja alipokuwa na mume wake mwezi Mei mwaka huu kwamba ndoa yake ama nikamu yake iliyofanyika mwezi Aprili ilikuwa ni sherehe ndogo tu ya kidini, ila sherehe kubwa zaidi aliplani kuifanya kabla ya mwishoni mwa mwaka huu. Na moja ya maswali ambayo aliulizwa na ni pamoja na kuhusiana na show hii. Sasa moja ya maswali ambayo watu wengi watakuwa wakijiuliza ni kwamba harusi hii ama shughuli hii itakuwa imegharamiwa na Zari mwenyewe ama Netflix ambao ndo watakuwa wakirusha live. Na lakini pia why msanii Diamond Platnumz hakuwepo kama issue ilikuwa ni Netflix walikuwa wanatoa mialiko kama baadhi ya watu ambao tuliona wakiposti au kuwaona hata hao mastaa ambao wanapatikana kwenye hiyo series ambayo inaruka Netflix. Mbona Diamond yeye kwa upande wake haina maana hajaalikwa ama vipi, ama alikuwa na excuse na excuse gani? Ni sehemu ya maswali ambayo na imani au watu wengi watakuwa wanajiuliza. So tunasubiri kuona sehemu ya shughuli hiyo ambavyo itarushwa kupitia Netflix, kuona matukio mengine ambayo hatujayaona kupitia harusi ambayo tunafahamu sasa hivi Zari tayari ni Mrs. Lutaaya na ni mke wa mtu official. Hata ukiingia sasa hivi mtandaoni utaona yuko na mume wake, mume wake akiendesha gari ya Zari huku akituringishia pete zao za ndoa ambazo kwa upande wa mume wake ipo mkononi, lakini pia kwa upande wa Zari ipo kwenye mkono wake.